Lucky, hata serikali imesema ukikaa na msichana for 6 months already ni bibi yako.
Huyo ni bibi yako.
Tumekaa 8 months more than na accounting. We
Mimi si mjinga hivyo venye unafikiria.
Unajua sheria pia.
Unatoka kwenu unakuja kukaa na mama yangu nyumbani, mimi nikiwa kazi.
Imagine. Mi nilikuwa nawafanyia favor.
Favor
Favor gani?
Nilikuwa
gani hiyo?
Kuna mtu
nawafanyia favor kama mjui.
Gani hiyo?
aliitisha hiyo favor.
Mamako namfanyia kila kitu alafu nakuja kuongea hapa.
Kuna mtu aliitisha hiyo favor.
Hey.
Swali tu, kuna mtu aliitisha hiyo favor.
Wait until our lawyer comes ndio utajua ni favor gani tulikuwa
Wacha nikuulize.
Wako na maneno.
tunawafanyia.
Nilikwambia Alice arudi kwao. Sijui nini ulikuwa na
Hii ndio shukrani yenu.
Sikuwa najua kama hivi ndio kuko
Hii ndio shukrani.
Sasa tufanye hivi.
So shukurani yenu ni unataka nimuoe.
Ah, hiyo ndio shukrani mko nayo. Hiyo ndio shukrani.
Eh?
Shukurani yenu ni unataka nimuoe ama nimtibu?
Kumuoa wewe ndio ulisema.
Hapana.
Yes.
Ulisema eh.
But sasa una demand ya muoe ama?
Sio kudemand, yeye ndiye alidemand.
Wewe unasikia anasemaje mimi nimtibu mimi?
Oh, sasa tufanye hivi.
Mimi
Yeye ndiye alidemand anataka kumuoa.
Wewe.
Hata muharibia
So wewe unataka muoe juu
Time.
kwa sababu alisema.
Hello, hello guys, manzo, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, unajua pia mimi nazidi kuambia lazima tusafiri suluhisho hii mambo iishe. So nimeita Alice akuje. So waongee at least waone kama wanaweza elewana hii story ishe. So Alice, uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Mm.
Kushu, uko poa?
Niko poa. At least leo niko na parents wangu, niko poa. Mm.
Na umeipigia Lucky simu ama yeye amewahi kutafuta ama mliachananga tu hivyo don't talk?
We don't talk. Aliniambia niende nifikirie na mimi nikasema the only solution naweza pata ni from my parents. Ndio tujue vile watanisaidia because at this point ninge need two parents wangu wanisaidie. Mm.
Oh, sasa tumekuleta hapa hivi na sitaki watu wagombane, unaona? Nataka tu solution, sawa? Si ndio umefanya nini, si ndio?
Yeah, solution tu. Solution.
So msiende eti oh nisikie mtu amefanyiwa hii nini unaona? So nataka nikuulize swali. Kufikia saizi unaweza taka kuendelea kukaa na Lucky ama umtaki?
Akicooperate tunaweza endelea kuishi na yeye ama tunaweza oana. But asipo cooperate mi niko ready kumlose but under condition. Vitu zetu zirudi. Mm.
So si ndio ulikuwa unataka kusikia?
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia, maana msichana wangu alileta kijana. Kijana ndio aliniambia ya kwamba anataka kuoa msichana wangu bila masharti. Na mimi nikampenda kijana ili waendelee. Sasa ninataka kujua anasemaje.
Aya.
Msichana wangu niliyetaka aseme kitu ndio huyu.
Aya, so Lucky pia wacha nikuulize swali. Kufikia saizi venye unafikiria nini, maybe umechange mind yako. Unaweza taka kuendelea kukaa na Alice juu umesikia shida yake inaweza tatuliwa?
Msafiree. Mimi mambo ya Alice nishasahau. Na
Ati umesahau unamaanisha nini?
Eh?
Eh?
Alice.
Umesahau nini?
Ni nini?
He.
Nini umesahau? Umesahau?
Tumeshasahau.
Unajua
Eh?
Umesahau aje?
kuna kitu moja mnasahau. Mimi hamwezi nitisha.
Oh.
Oh.
Na Alice
Oh.
Oh.
amesema hivi, yeye anadai chenye mlipatia mama.
Aha.
Sawa? Hakuna kurudiana, tunarudiana na Alice.
Mi nimesema kama aturudiani tu warudishe mali ya my parents.
Mali irudishwe.
Hiyo ndio unataka wewe.
Yeah. Mi nataka hivyo because mimi I was for tuoane, tusikizane, tuende hata maybe hosi niangaliwe because ni kitu yenye hata mi najua inaweza tibiwa ishe. Cause hata nafaa kuenda kuangaliwa na yeye. Anajifanya hapa hata labda hata ako na problems. Eh. Tuangaliwe, gynecologist atatuangalia si wote wawili if we agree. Kama sio hivyo vitu zetu zirudishwe. Na hiyo time wasted pia hata kunafaa kuwa na compensation cause niliwastiwa time sana kwao nikifanya makazi.
But do you still love him?
I think I do.
You think you do?
Mm.
Actually, hii macondition mingi kwa kutoka hii familia ndio sipendi. Mimi si mtu nataka kuonekana kama nakaliwa. Ama man. Mi ni mwanaume na nataka nikuwe mwanaume kwa familia yangu. So kwa kutibiwa ni solution poa, na wacha wazazi wako wakupeleke utibiwe.
Kwani hao ndo wananioa? Lucky, hao ndo wananioa? Wanaweza nipeleka watuzindikishe sisi wawili. Wewe ndo tunaoana na wewe, si wazazi wangu.
Ndio lisali ikitoka muangalie nyinyi wote. So tuseme saizi Alice akitibiwa akuwe sawa, anaweza pata watoi.
Eh.
Unaweza muoa?
Bro, mimi kwa mambo ya kuoana na Alice sijafikiria. Kama wazazi hawatamruhusu Alice ye mwenyewe, yeye ndiye anaolewa.
Wampatie nafasi yake yeye kama mwanamke, asikize mambo ya mume wake. Actually na wangefanya hivyo kitambo, hatungekuwa hapa. Hawa wazazi wako na masharti mingi sana ambayo mimi sipendi,
Sasa hizi masharti.
Masharti ni gani?
eh?
Masharti ni gani?
Ambayo sipendi mimi.
Gani hiyo masharti?
Sasa fanya hivi baba, nenda tibu msichana, na mimi naweza furahia sana akipona. Umeona? Naweza furahia ama sivyo mama?
Tunafurahi sana kipona.
Si lazima mimi nimuoe.
Ni kweli.
Naona?
Eh?
Unasikia vile anasema?
Ah!
Ah ah,
Kwani
Unasikia
haiwezekani.
Ah!
vile mnasema?
Oh, ndio lengo yenu.
mnatulazimisha?
Eh, unaona?
Ndio lengo yenu. Msichana wangu, unasema nini juu ya haya maneno? Maana ninaweza lipuka vibaya sana.
Atibiwe apone.
Unasema nini juu ya hii maneno?
Dad, unaona hata ako na madharau, so mi naona hivi.
Hmm?
In fact hata juu ako na madharau dad, mi simtaki. Warudishe tu mali yetu.
Ngoja, ngoja.
Mali yetu irudishwe.
Mali yetu irudishwe.
Kaa chini.
Mali yetu irudishwe.
Sawa, kaa chini ndugu mzae. Naona hapo umechemka, unataka mali yako. Eh?
Mali zangu zote zirudi.
Eh.
Hiyo sasa si solution.
Sasa nikuulize, mimi nimesema vizuri, hata kama si mimi nitaoa msichana wako, solution kwanza ndio tunaangalia saa hizi, apate matibabu. Sawa sawa. Mimi Alice nilikuanga nampenda, so nikiona amepona, ako na afya yake iko sawa na ako mzima, itakuwa tu ni furaha kwangu hata mimi.
Wacha nikuulize.
So saa hizi tunafaa kupambana vile Alice atapata matibabu.
Hii lugha ya mtibu, hii lugha ya mtibu ni muoe.
Sawa sawa.
Ni lugha gani? Hebu substantiate. What do you mean if you tell me to treat your wife?
Eh.
Hebu niulize Lucky swali.
Yeah?
Lucky, saa hii sisi kule ulikuwa na shida. Saa hii uko kazi. Sasa ni wewe unafaa kutibu msichana ama ni sisi tunafaa kutibu msichana?
Sasa namtibu na sijamuoa.
Tunasema aje? Tunasema aje sisi?
Ye si mke wangu.
Na umekaa naye aje? Na si
Nimekuwa wako.
Ye si mke
umekaa wake?
Nimekuwa nikiisha.
wangu.
Na si amekuwa akiishi kwako?
Nyinyi mulifanya penzi langu likakatika kwa Alice.
Eh. Tu.
Na kama mnataka hilo penzi
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Hata
na kama mnataka hilo penzi lirudiane, lazima nyinyi wenyewe mulijenge sasa.
hiyo inaitwa madharau.
Na ninataka mulijenge hivi, tibu msichana wenu na mumpe nafasi hata yule yeyote atakayempenda, hata kama si mimi, sawa?
Ehe. Ndio hiyo.
Msafiri, mimi
Mnisikiza?
niko na kitu ya kusema.
Ako kwa mikono mizuri.
Kama nataka wazazi wangu wanitibu under condition, wako washarudisha kila kitu yetu, ndio wazazi wangu waende wakanitibu na hiyo
Kabisa.
Kitu gani tunarudisha?
nini vitu zetu.
Kitu gani?
Kila kitu.
Shamba yetu
Shamba.
Shamba yetu, pesa
Kitu gani tunarudisha?
ndio zenye pesa zetu, connection pia ikatike dad.
zetu, everything.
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 Hiyo connection ya job kata.
Everything.
Everything.
Hiyo nayo aturudishi kwa sababu
Everything. Everything.
Connection pia ya job kata.
Ngoja, mzae kaa chini.
Everything, everything, everything.
Mama, hata usibishane na wao.
hatukuambia
Everything.
Hizi vitisho wako nazo achana nazo.
atuturudishe.
Tumekuja hapa suluhisho tena mumeanza mambo mingi. Tufanye hivi. Alice. Wewe
Wacha kututishia bwana.
Sasa hizi masharti mingi zenye huyu anasema sijui mnapea msichana wake, sijui lazima waulize nini na nini, story kama hizo. Nyinyi mko free kuachana na hizo story. Unajua Kenya naona sana sana mnataka huyu afanyiwe sijui before olewe ni harusi.
Ni wedding.
Na Lucky pia amesema hiyo harusi yeye hataki, si ndio? Nyinyi mnaweza kubali basi
Hatuwezi kwa sababu sisi ni watu wa kanisa.
Oh.
Unaona sasa?
Eh?
Wao wako na msimamo wao.
Wako kwa kanisa pale pale tu.
Sasa nyinyi na mambo yenu ya kanisa, kaeni na Alice.
Haya.
Sawa? Na tusianze kusumbuana. Hakuna kitu tunasumbuana.
Ni kweli. Ni kweli.
Hiyo mali mnaitisha, mlipea mama, hakuja kuwaitisha.
Ndio hiyo.
Oh really?
Ndio hiyo sasa.
Lazima irudi dad.
Oh, sasa ndio mnaona hivyo.
Irudi,
Ah, lazima itarudi.
Sasa hiyo.
irudi, irudi.
Mkifikiria mama ni mjinga,
Sasa hivi
Mutarudisha.
Eh, watarudisha.
nenda penye mtaenda.
Mutarudisha mali yangu yote.
Nimekwambia hata mkienda muombe, muombe hiyo sirudishi.
Nitarudisha.
Hakuna tulitisha.
Aya, tufanye hivi basi. Hiyo shamba yenye ulipea huyu, ulimpea title deed ama ni shamba gani hiyo? Nataka sasa nielewe vizuri.
Yeye ndio nilimpatia pesa akanunua. Anajua title deed nani ako nayo. Yeye ndiye anajua.
Oh, so wewe ulipewa shamba, ulipewa pesa ukanunua shamba. Uliambia Lucky.
Sasa kama ako na shamba na yeye ndiye alinunua, title deed ni yake, unamuuliza nini?
Sasa hii ni ama
Oh, so hiyo ndio nataka kurudishiwa.
si imagine.
Unamuuliza nini kaka?
Pesa.
Anataka nirudishie
Pesa si tunataka
Pesa
Unamuuliza nini?
do.
zangu.
Oh, so hiyo ndio
Pesa zangu.
Mama, wasikuuzie woga, hakuna kitu
Aya, na hii nyumba yenye
Hawataniuzia uoga hawa.
watatufanyia hapa.
aya,
Mulifikiria mama ni mjinga atakubaliana mambo yenu?
aya,
Hakuna.
Sasa unajua nataka tutafute suluhisho, si ndio? Haya. Ulisema sijui ulimalizia nyumba kujenga.
Eh.
Si ndio?
Eh.
So huyu ndiye alikuambia nyumba inakaa vibaya.
Eh.
Wewe ndiye ulimwambia?
Mi nilimwambia kuna ka vibaya, kuna kaushago na unajua standard yetu. We are not used na dada hakuwa anataka nikae hapo kwa dust. So ikabidi achipi naenda akawasaidie kutengeneza hiyo nyumba yao. Unaona hapa vile wako na kiburi.
Msafiree. Msafiree. Mimi nikianza kujengea mamangu, nikianza kumjengea nyumba, wao wangetulia.
Ni imagine. Eh.
Sijui huyu alitoka wapi akakuja kwa mama.
Ama huyu alikataa kumaliza.
Hapo unasikia nyumba anaita dust, ni nyumba yenye mimi mwenyewe nilianzisha kujenga, sawa?
Hata hakuwa anatuma do, auliza mama yake hakuwa anamtumia do.
Sasa yeye
Kwanza kama pesa ya kukula peke yake ndio hakuwa anatuma huyu.
Imagine.
Hakuwa anatumia mama yake pesa yake.
Sijui alikuwa anapeleka pesa wapi.
Si mama ulikuwa unanipatia shopping napeleka kwao every weekend.
Kabisa kabisa.
Wewe nilikuwa nimekulazimisha uniletee.
Mimi hata ndio nataka kuuliza swali.
Si nilikuwa nakupenda.
Nilikuwa nakulazimisha uniletee mama.
Ndio nataka kuuliza swali.
Sasa alale njaa.
Sasa saa hizi kweli kila kitu tumemfanyia. Saa hii vile amepata mali ndio amepata, yani amejua ako juu, ako na kiburi.
Kiburi, kiburi. Eh?
Kwa sababu nyinyi ni watu wa kanisa, ile jambo tu ningewaambia mbarikiwe sana na kanisa ibarikiwe ni
Tubarikiwe nini?
Tumebarikiwa na nini?
hivyo.
Hebu call ule lawyer wetu.
Si nyinyi ni mapasta.
We want everything
Hey.
No, ile
back.
We want everything back.
kitu najua watu wa kanisa mapasta wanakuanga hivi. Akishakubariki huwa afuatilii. Unaona? Anakubariki na anakubariki kabisa. Sasa mimi nawaambia mbarikiwe.
Tulikuwa tunabarikiwa, tulikuwa hata kama tulibarikiwa tulikuwa tunataka hii ndoa ifanye kazi between kijana wako na mimi.
Kwani mko mnakubariki mtu mrudishie tena? Eh?
That's why my parents walijitolea
Na kama sasa
Kabisa.
mhanga.
hatutaki tutafanya?
Oh, hatutaki ni kurudisha tu vitu zetu simple, basi aende kwenye anaenda.
Tuingilia kati.
Vitu zangu zirudishwe.
Vitu za parents wangu zirudi.
So nini na nini?
Eh?
Nini na nini?
Pesa, shamba,
Pesa ambayo nilitumia kumpeleka huyu kwa kazi,
Unaona Msafiree hata akienda kwa kanisa. Unaona wakati pasta tu anatoka tu hivi, wanaenda kumuitisha hiyo pesa ya sadaka.
pesa ya shamba,
Si unawasikia?
Kitu kama hiyo.
Si ndio hawa?
pesa ya shamba, pesa ya kumaliza nyumba na kila kitu ambacho huyu mama atasema ya kwamba ilienda irudishwe.
Sawa, ngoja. Pesa ya shamba?
irudishwe.
Wewe uliopea nani msichana wako akapeleka?
Haya, mimi nilikuwa namfanyia shopping, anapeleka kwa mama.
Na hizo risiti, na hizo risiti zipo,
Na hizo risiti ziko. Hizo pesa ninazitaka.
utapiga hesabu.
But sasa mambo kama ya shopping mbona mnataka?
Imagine.
Kwa sababu wametuonesha wako na kiburi.
Mama, unakumbuka ile siku ulinipatia ile 30K?
Kabisa nikampelekea.
Si nilikuwa nampelekea? Nilikudanganya lakini niye nilimpatia, aliniambia anaenda chama.
Alafu
Sasa mimi nilikuwa nimekuitisha.
Na
Mimi
Uliniambia
sasa mbona msisuluhishe hii mambo, huyu akue sawa nini na nini, muendelee na maisha basi.
niliangalia nikaona. Imagine. Sasa unajua ni hao wanaleta hii mambo yote.
My brother, ndio maana mi nahofia na hii familia.
Eh?
Wewe unaona wanaangalia mahali yao, hawaoni shida ya msichana wao.
Imagine. Ya msichana wao. Hawaoni?
Nikisema msichana wao aende atibiwe, hata kama apate mchumba mwingine hawataki.
Hawataki.
So nyinyi
Lazima mimi ndio nimuoe ndio waridhike.
Imagine.
Kitu kingine, ngoja, kitu kingine.
aya, nyinyi mtampeleka?
Mimi nilianza kujengea mamu nyumba.
Eh.
Huyu akatoka kwao nikiwa kule kazini, akakuja kuishi na mama. Hiyo nyumba yenye anaita dust, akaenda kudanganya baba yake, akakuja kumalizia nyumba.
Imagine.
Mimi kutoka mission kukuja nyumbani, nyumba imemalizwa.
Uliza mama yako, tulikuwa tunaongea kila kitu na mama yako.
Niliwaitisha msaada.
Mama yako ananiambia mshaongea ako sawa. Si unakumbuka tu kuwa unashika simu zangu? Naongea na mama yake, mama yake ananiambia kila kitu tufanye, Lucky ako sawa, washaongea.
Juu sasa nyinyi mlijionyesha nyinyi wazuri, mko na pesa, mna take advantage.
Ndio hiyo. Eh.
Mama ulifanya vizuri sababu walifikiria wewe ni mfano.
Si ndio?
Hiyo ndio vile mnasema, hiyo ndio vile mnasema,
Dad.
Mzae.
hiyo ndio vile mnasema, pesa zangu zirudishwe.
Imagine.
Wacha kwanza niseme.
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna
Unaona huyu mama ametumia ujanja kwa huyu msichana, ametumia ujanja kwa msichana wetu.
pesa zangu zirudishwe, maneno yote iishe,
Wote ni wakora hata mama.
Wote ni
pesa
Sirudishi.
wakora, hata yeye ni wakora.
zirudishwe, pesa
Sirudishi.
Kwa nini wananilazimishia msichana wao?
zirudishwe,
Pesa
Imagine.
Kwa nini?
zirudishwe.
Wanatuforce msichana msichana msichana.
pesa zirudishwe.
Una force nini na uliniambia unanipenda?
Hakuna maneno ingine, hakuna maneno ingine.
Hakuna pesa mnarudishiwa. Nani aliwaitisha?
Nani aliwaitisha nini?
Mamako ndiye alitumia
Pesa zangu
Usione
ujanja.
Nani aliwatuma
zirudishwe,
mama yako alikuwa
kwetu? Nani aliwatuma
pesa
Ndiye alitumia
kwetu?
zangu zirudishwe.
ujanja, mamako alitumia
Hiyo tu
Cheki,
ujanja.
Haturudishi, haturudishi,
cheki.
utarudisha,
haturudishi.
Utarudisha.
utarudisha,
So ingekuwa kama huyu mko mnapeana pesa.
hakuna maneno ingine.
Ingekuwa kama mko mnapeana pesa huku, hiyo story mngemaliza tu mwende na msichana wenu, si ndio? So sasa hizi hao wamesema warudishi. Unajua so
Pesa watarudisha.
Na turudishe na mfanye chenye mtafanya.
Haturudishi. Mfanye vile mnataka.
Fanya chenye mtafanya.
We have what we will do
Yeah.
Haturudishi.
to make those money and wealth come back.
Don't even tell them.
wewe umeamua huyu anaweza enda olewa na mtu mwingine.
Eh?
Lakini wao warudishe mali.
Anaweza.
Yeah.
Oh, so nyinyi hivyo ndio after this.
After this, after kufinish everything of returning our
Msafiree meta, mimi niko na kitu ya kusema, hata hiyo job yenye alitafutiwa na wazazi wangu lazima iishe pia.
Iishe.
Ah, hiyo sasa msifanye hivyo. Hiyo
Ah, hiyo job lazima iishe.
Yaishe.
itaisha.
Juu ako na madharau. Wewe uone ako na madharau mpaka anakuja kunionyesha madharau mbele ya parents zangu.
Unaona, na alafu haya, alafu huyu mama
Hapana.
wale watu ambao niliongea nao
alitumia msichana wetu.
Eh, aliniuse.
Alitumia msichana wetu.
wakampatia kazi, nitaongea nao pia Warudishe kazi yangu nimpatie mwenye atamuoa.
Nayo kazi nayo mbali yenu na kazi hiyo
Haingiani. Haipatani.
haingiani hata kidogo.
Anyway, fanya hivi.
Sikiza.
Mimi mama, nikikwambia wanamsukumia msichana wao,
Everything which I did, I was doing because of her. Na
Imagine.
unaona nadanganya.
everything which is now coming back is
Imagine.
Yeah.
because of her.
Yes.
Eh?
Mama alitumia ujanja ya kuitisha msichana kila kitu anataka, anaituma msichana, anaenda anampelekea.
Imagine.
Aya, wewe ulisema huku wewe huku unamuitisha, si ndio?
Mimi sikuwa namuitisha hata kukuja kwenyewe
Huyu alikuwa anakuitisha.
Alikuwa nikimwambia mam, hakuna
Msafiri.
Hebu ngoja.
food, ananiambia ni sawa msichana wangu, unaweza tuenda ukaongea na mamako atupatie something. Namuuliza Lucky ako sawa, ananiambia yako sawa. Namuuliza Lucky atumi kitu, ananiambia unajua Lucky anajipanga panga ndio muweze kuishi poa in future. So mimi na leo tulikuwa tunaongea naye, alafu ananiambia Lucky ako
So ni ukweli.
Sasa mimi ulikuwa unaniambia mambo ya Lucky na Lucky ni bwanako.
Ulikuwa
Mimi nilikuwa naingilianga wapi Lucky?
ngoja kwanza. Najua
ni mtoto wako ulikuwa unaniambia mnaongea mko sawa.
Oh, bwanako.
Na ndio kwa maana nilifanya all that.
Kwa hivyo saa ingine ni baba bwanake, saa ingine ni bwanake.
Saa ingine ni mtoto wetu.
Na saa zingine unaona vile ananiruka.
Wakati wa mali na kukula na nisaidie ni bwanake.
Ni bwana yangu.
Sasa
Najua, angalia Msafiree. Wakati Alice alitoka kwao akakuja nyumbani, mama hakumwita.
Nisikize baba, huyu sasa ana uwezo wa kutibu mke wake.
Umesikia?
Huyu sasa ana uwezo wa kutibu mke wake.
Ako na uwezo. Ni kweli.
Kama kwani sisi ni madaktari?
Amewashinda, mmeshindwa kumtibu nyinyi wenyewe. Sasa nyinyi wazazi wake mmelemewa nini?
imagine.
Kwani sisi ni madaktari?
Mmeelewana msichana?
Nisikize.
Mmelemewa na mtoto ni wenu.
Mzae mimi kenye mimi nataka
Na imagine nikasema tu kama tu imagine.
Nisikize mama, nisikize mama, mali yangu utarudisha.
Hey. Sirudishi.
tufanye hivi.
Aya, kwa nini ulitumia msichana?
Kijana wako
Kwa nini ulikuwa unatumia msichana kutafuta mali?
Pigania afya ya msichana wenu, mambo mengine tutaongea, lakini kuanza kunitishia hapa, kunitishia tutarudisha.
Ati kazi, ati kazi.
Wachana nayo.
Sasa
utaona.
Kazi kitu gani?
Mwachane nayo. Hakuna kitu mtanifanyia kwa sasa.
Utaona. Unarudisha.
Hakuna kitu mtanifanyia kwa sasa.
Unarudisha.
Upende usipende.
Afya ya msichana wenu ya maana sana. Sijui mbona
Urudishe, upende usipende.
Wewe uko na uwezo wa kumtibu.
inakuwa kazi ngumu kwa kumsaidia msichana wenu hapa.
Hata Lucky, hata serikali imesema ukikaa na msichana for 6 months already ni bibi yako.
Huyo ni bibi yako.
Tumekaa 8 months more than na accounting. We
Wewe. Mimi si mjinga hivyo venye unafikiria.
unajua sheria pia.
Unatoka kwenu unakuja kukaa na mama yangu nyumbani, mimi nikiwa kazi.
Imagine. Mimi nilikuwa nawafanyia favor.
Favor
Favor gani?
Nilikuwa
gani hiyo?
Kuna mtu
nawafanyia favor kama mjui.
Gani hiyo?
aliitisha hiyo favor.
Mamako namfanyia kila kitu alafu nakuja kuongea hapa.
Kuna mtu aliitisha hiyo favor.
Hey.
Swali tu, kuna mtu aliitisha hiyo favor.
Wait until our lawyer comes
Wacha nikuulize.
Ya kabisa.
ndio utajua ni favor gani tulikuwa
Wako
Ile siku hata nilikwambia Alice arudi kwao, sijui nini
tunawafanyia.
Hii ndio shukrani yenu.
ulikuwa na
Sikuwa najua kama hivi ndio kuko
Hii ndio shukrani.
Sasa tufanye hivi.
So shukurani yenu ni unataka nimuoe.
Ah, hiyo ndio shukrani mko nayo. Hiyo ndio shukrani.
Shukurani yenu ni unataka nimuoe ama nimtibu?
Kumuoa wewe ndio ulisema.
Hapana.
Yes.
Ulisema
But sasa una demand ya muoe ama
Sio kudemand, yeye ndiye alidemand.
Wewe unasikia anasema aje mimi nimtibu mimi?
Oh, sasa tufanye hivi.
Mimi
Yeye ndiye alidemand anataka kumuoa.
Wewe
Hata muharibia
so wewe unataka muoe juu
Time.
kwa sababu alisema.
alafu pia mumeinvest huko ama ni kwa sababu
Umuoe.
Tumeinvest.
alisema? So ingekuwa kama siku invest
Tumeinvest sana.
Yes.
mngeachana na hiyo story.
Yeah. Kwa hivyo kwa sababu nimeinvest, mali irudishwe.
Hata emotionally tumeinvest.
Umeona sababu ilifanya nikaondokea hii familia.
So sasa cheki fanya hivi. Msichana unajua anaweza enda olewe place ingine, unajua.
Ha?
Yaani ninasema
After this,
Warudishe.
yeah, but sasa sasa hizo masharti mingi pia msikuwe mnamwekea.
after finishing. Hakuna masharti, masharti wao ndio waliongea.
Masharti wedding si wao ndio waliongea wenyewe.
Oh, so wedding nani waliongea?
Huyu ndio alisema
Huyu ndiye alikuwa
Na nikakuja
anataka.
anaitisha huyu.
nikawaambia, okay, iko hivi, mimi ni anything I want nikiambia parents wangu wako okay nayo. So mimi nilikuwa kama ni wedding nataka juu napenda pia sasa kuaibisha familia, nikamwambia na wakasema iko tu sawa.
So huyu alikubali wedding.
Hakukubali tu kuongea sana, tuliongea na mama yake akasema ni sawa.
Oh, so wewe mliongea juu ya wedding?
Mi wewe nao nilisema hiyo sitaki, nikamwambia nilitikia huko na lakini hapana.
Sio.
Tuliongea mama hata kuniruka na ukasema Lucky ako
Nilikwambia
Leo ndiye anaruka.
sawa nayo.
nilisema nimeitikia huko na lakini unaona hapa juu nimekuambia aje?
Kwani simu ambayo tulipiga ulikubali?
Na mimi nilitikia huku juu lakini huku ndani nilikuwa na question kwa sababu
Oh, kuitika uliitika.
Alikubali.
Kuitikia ni kuitikia.
nilikuangalia sikuitikia hivyo mam, sikuitikia hivyo kwa sababu niliangalia kwa zile message naona lazima ujue kuna kitu.
Hakuna kuitikia kwa mdomo na kwa roho.
Songa hivi bro.
Najua sioni mbona mnashinda
Lazima nione nikajua
Uonekane vizuri.
mkibishana hapa.
kuna kitu.
Sioni mnabishania nini?
Songa hivi.
Tukiongea nao mam, ulikuwa unasema sawa mam, sawa msichana wangu, sawa msichana wangu.
Mali yangu mtarudisha.
Nitakufanyaje na umeshafukuzwa na wazazi wako umekuja kwangu?
Lucky ako sawa, sawa msichana wangu. Si nilikuwa nimekuja kuwasaidia, kuwafanyia favor, sijui kwa nini muoni.
Kwa nini kukuleta wakuambia waniambie mama nimekuletea msichana ndio huyo. Walikusukuma tu na manguo zako.
Oh, so wewe mlielewana na wazazi wa Alice?
Na wewe mbona hukunifukuza?
Mi hata sikuja tu ni mtu niona msichana amevaa kiondo tu hivi amekuja.
Msafiree, mbona hakunifukuza kama nilikuja, kama nilijisukuma mbona hakunifukuza?
Nikashindwa haya karera.
Oh, ulimfukuza?
Alitaka nikae hapo kwa nini nikifanya kazi na nikimletea mashopping, mbona hukunifukuza?
Na singekufukuza. Mi singekufukuza kwa sababu kama umefukuzwa huko na kufukuza uende wapi?
Mimi sikuambia nimefukuzwa.
Hii maneno kata, kwa sababu hii maneno Nataka nini mali yangu.
Mimi nilikuja roho safi.
Yeah.
Hii maneno wachana na hawa waende nyumbani.
Unajua mtoto akikuja kwa boma hufai
Basi
Mimi
kumfukuza.
wewe fanya.
kuna kitu nitafanya hawa wanirudishie mali yangu.
But sasa ndio wewe ufanye kila kitu, lakini sasa usiende mambo ya job nini venye ulitafutia laki.
Eh.
Hiyo nayo si vizuri.
Usiniambie kile ambacho nitafanya. Mimi mwenyewe kama vile nilifanya, nitajua kile ambacho nitakachofanya. Maana ni mtoto wangu.
Usibishane nao sana.
Achana. Wacha wamechemka tu.
Kitu iko ni kwamba sisi, mimi nilifikiria mtatafuta solution ya msichana wenu vile atapata matibabu, lakini nyinyi mnaangalia ile mali yenu yenye mulisaidia mama.
Imagine. Hawataki. Mali.
Na fanya hivi baba, chenye utafikiria kufanya you are free, sawa. Lakini mi kitu ningekuomba kama mzazi ambaye unajali msichana wako, kwa saizi hatungekuwa tunazungushana hapa.
Ni kweli.
Angalia afya ya msichana wako kwanza, sawa?
But sasa ni vizuri pia muongee muelewane nyinyi wote.
Naona angalia afya ya msichana wako kwanza.
Unaelewa? Muongee muelewane tu kama ni msichana.
Tuelewane.
Mahali imefika, sioni kitu
Hatuelewani.
Sasa hatuwezi elewana sababu unajua Msafiree, mimi
inaelewanishwa hapa.
Hatuelewani.
huyu Alice tulikuwa tunapendana, sawa?
Tuli. Muli.
Nasikia vile ako na madharau.
Tupe nafasi baba, tupe nafasi.
Songa chini kidogo bro.
Muli.
Sasa kama si wazazi wake kukuwa na masharti mingi, unaona vile wanasema wao ni watu wa kanisa, wanataka
Sasa so what if wakichange?
watachange saa ngapi? Hata unasikia wamekataa, wanasema lazima harusi. Mimi siwezi fanya harusi.
Haiwezi fanya harusi. Na nyinyi mnataka harusi.
Na mimi hapo mahali walikuwa wana insist lazima tufanye harusi, niliona kuna sababu, kuna kitu fiche hapo, na ndio maana nilikataa
Hapana. Sisi eti sio sisi tunataka harusi. Ni yeye ndio alikuwa anataka harusi.
Msichana ndiye alikuwa anataka.
harusi.
Ni
Na
Unaona,
yeye.
niulize, wakati walikuja na msichana, wakati walikuja kwetu na
kama ingekuwa wananilazimisha ningekubali.
Tungekubali.
msichana, angekuja baada ya kukaa hata kama ni wiki moja, aseme sasa nimeona hatuelewani, kwa hivyo amwache. Lakini aliongojea mpaka hiyo meza yote, ana buy time ya nini?
Yes, ana buy time. Anitumie.
Kwa nini alibuy hiyo time?
Alikuwa ananitumia.
Ehe, alikuwa anamtumia.
Hata mimi sitakubali. It's either nioe ama cooperate na wazazi wangu.
Alice, nikuulize swali mbele ya wazazi wako.
Kucooperate kwa wazazi wako aje?
Warudishe vitu zetu hivyo tu. Kama hataki kunioa, hiyo tu ndo condition.
Wacha nimuulize swali Alice. Wewe ulikuwa unajua shida zako, mbona hukuwahi niambia?
Juu nilikuwa najua ni temporary na niliambia mamako akasema wewe usijali ni kitu kidogo.
So uliwaambia mamako?
Kwa hivyo alimwambia mama yake.
Nilimguzia akasema ni sawa.
Alikuambia?
Ni hakuna kitu ulikuwa umeniambia kitu kama hiyo.
Mom, kwani ile story tulikuwa tunapiga kwani huko unashikanisha na maanisha nini?
Kama nimekuangoja nikuambie, kama ungekuwa umeniambia singeenda kule. Nilikuacha sura, kumbuka kule.
Mam, nilikuambia in a way that nilifikiria unashikanisha haraka hizi.
Hiyo na baadaye kumbe hata wazazi wako walikuwa wanaenda kuwadanganya hivyo Alice. Kumbe ulikuwa unadanganya wazazi wako mambo mengine kama hata shopping, hata shopping zingine hata nashangaa ukiniambia shopping nilikuitisha. Mimi nilikuwa nilikuitisha shopping ya nini?
Msafiree, unaona hii kitu ilikuwa inaenda ni kama ni deal.
Wa? Sasa wanaanza kuja mambo zingine.
Yeye ndiye ako na shida, badala ange open up aniambie mimi mwenyewe. Mimi ndio nilikuwa nampenda. Yeye angeniambia,
Imagine.
Sasa ningekwambiaje lakini umekuwa busy job.
angeniface.
Ukiniambia ati uko busy nikupatie time, mimi nikasema ni sawa.
Kwa nini ungeniambia?
Si ungemwandikia hata message.
Ulinifanya nikuwe understanding girlfriend na mimi nikakubali juu nilikuwa nakupenda na nakutaka.
So solution?
Solution.
Ni kurudisha mali tu.
Kurudisha mali tu.
Mali tu.
Haturudishi.
Mali itarudishwa.
Itabidi warudishe basi.
Haturudishi.